Your destiny, it is that uniqueness that God deposited in you.
Amen.
But the devil can fight that. Shetani anaweza akapiga hiyo. Ukionekana unaonekana kama mzee mwingine tu. Ukionekana unaonekana kama mama mwingine tu. Akikuona kama mhubiri anaona kama mhubiri mwingine yeyote tu. Yaani we lot in, we group in, you are in that crowd. We are coming out of crowd today. I said we are coming out of the crowd.
Amen.
You will be the standard of the outstanding.
Mm.
I said you are going to be the standard of the outstanding.
Aha. Aha.
Ukitafuta Meshak lazima umfuate mahali yako, hautatoshekelekea mahali pengine. Pe mundu mumandeta wa Meshak.
Amen. Amen.
Awabike kitwimbe wa ndeva, ngaseka ni mandekulawe.
Aha.
Kuna mama ninamtafuta mahali.
Amen.
Ukikutana na mama mwingine anasema sio huyu, kuna yule anatafuta. Kuna kakitu kako ndani yake.
Aha. Amen.
Yeah.
Amen.
Pokea hiyo anointing.
I receive.
Amen.
Amen.
Your destiny is that uniqueness. Even when you are not alive. Watu wanaimbanga nyimbo za Chimbaloza, lakini ukimsikia akiimba hata kama ni kwa YouTube, unasema that woman, that woman, she's not with us, but that woman, something unique.
Amen.
Can I talk to somebody
Amen. Yes.
after this service?
Aha.
I say after this service, something unique in your spirit will start coming out.
Oh yes. Amen. Aha. Amen.
It will overshadow you.
Amen.
People will not see you.
Aha.
They will see that unique thing around your life.
Amen.
Ah, yeah.
Hallelujah. Amen.
You know, mikono yako sema, I receive that in the name of Jesus.
I receive in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
What makes destinies to be arrested? Nini kinafanya hatima zinauawa ama zinashikwa ama zinaibiwa ama zinazikwa? Maana kuna wachawi. Let me tell you, hapa tutaombea watu hapa. Hapa kuna watu wa kuombewa. Maana kuna watu hatima zao zilitengenezewa kasanduku kadogo kama maiti zikazikwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini nini kwanza kinafanyanga hatima kukamatwa, kuuawa, kuexchangeiwa?
Aha.
Amen.
Amen.
That is very important because as we pray and you receive back your destiny, you will be keen to protect. Utakuwa na hekima ya kuilinda. Number one is when your destiny is exposed before time. Ni wakati hatima yako inakuwa exposed before time. It is dangerous to show people what you are doing if you have not accomplished. Ukiwa na kitu unafanya na uonyeshe watu, itakuwa matu hapo. Herode hakujua mahali mtoto wako. Kama watu hawangesema, angejua. Kama hakungekuja watu wako na kielele na kimbelembele, waseme tumesikia kuna mtoto amezaliwa, amezaliwa wapi? Tumesikia kuna mtoto amezaliwa, amezaliwa wapi? Kama angezaliwa na kunyamazwe, hakuna mtu angejua kama Yesu amezaliwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Wangekuja kumjua akiwa 30 years akimanifest ministry. Amen.
Amen.
Some of us, the reason our destinies was arrested is because you manifested before time.